لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي شرف شهر رمضان فأنزل فيه التوراة والزبور والإنجيل والقرآن وفرضه على عباده المسلمين في كل عام من الأعوام، ووعدهم على صيامه وقيامه بالثواب الجزيل بين الأنام. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وقال تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. خطبتنا اليوم حول الاستغفار. معاشر الإخوة، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuipata neema kama hii, neema kubwa kabisa, neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Neema hii ni neema ambayo wengi walitamani na wao wafunge mwezi kama huu, kwani Ramadhani ni yenye kuendelea, wenye kuondoka ni mimi na wewe. Kila leo lugha zinazobadilika ni kwamba Ramadhani yaondoka. Tumesahau ya kuwa wanaondoka ni mimi na wewe.
Tukijiuliza mababu zetu waliotangulia wako wapi? Walikifunga Ramadhani kama tunavyofunga sisi. Walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu awarahamu, wamekwisha kutangulia mbele za haki. Ramadhani bado ipo, Ramadhani tuendelea kufunga na wataendelea kufunga watakaokuja. Kwa hivyo maashara alikhwa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa kufunga, mumelazimishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyolazimishwa umma waliokuwa kabla yenu nyinyi, hakika mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia lugha laini, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazungumza lugha nyepesi, lugha tamu, lugha ya kubembeleza, kutuambia enyi mlioamini, ili tutambue ibada hii ya saumu ni ya watu mahsus, wale vipenzi vya Allah Tabaraka wa Taala ndio wamelazimishwa wafunge. Kila ambaye ni mu'min, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, si ya ayyuhal muslimun. Hakutuambia ayyuhan nas. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuambia kad adhallakum shahrun adhimun, hakika umewafinika mwezi mkubwa. Hiyo ni habari zinakuja, tunapewa ujumbe, mwezi mkubwa umetuingilia, lakini mwezi huu ni mahsus kwa wale ambao kwamba ni waumini. Kila ambaye ni mu'min, habari hizi zinamfikia. Kila ambaye si mu'min, habari hizi hamo, kuambiwa ya kwamba umma waliotangulia walifunga na nyinyi fungeni kama umma waliotangulia, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kila jambo ukiambiwa wenzako wamefanya, wapata morali, wapata nguvu, wapata na nishati kwamba si jambo gumu. Hapo unapoishi kulikuwa na ulama, kulikuwa na mashehe, kulikuwa na wazee, unatambua naam, ikiwa umepita wakubwa na wewe ukiwepo wafahamu waweza kufanya kazi. Maashara alikhwa, tuko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Mwezi huu ni mwezi ambao kwamba ni wa baraka, mwezi wa kuvuna. Tulitangulia kueleza mwezi wa Rajabu ni mwezi wa kutayarisha makulima. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kunyunyiza, kuweka fertilizer na mbolea mbalimbali, na mwezi wa Ramadhani sasa ni kuvuna na kuweka katika ghala ndani ya majumba, ili baada ya Ramadhani miezi 11 tutumie. Kila moja na mkoba wake, aliona kanta yake, aliona kontena yake, aliona gunia yake. Ni mwezi wa kuvuna, jitayarishe kuvuna. Na walillahi alhamd, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tangu kuandama mwezi tumeanza kuvuna, tumevuna rahma. Shahru Ramadhana awwalu rahma, walillahi alhamd. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao amewaangalia kwa jicho la rahma. Hakuna kama rahma, na bila shaka tumepata rahma. Nyuso zaonyesha ya kwamba watu wana rahma, huruma wamepata. Huruma kama hii ibakie katika miezi 11, baada ya Ramadhani ifanye kazi. Tuvune maashara alikhwa, kila mmoja amejitayarisha kuvuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa ausatuhu maghfira, na kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la msamaha. Ina maana kila alionaye Wanadamu wote wana makosa, kila mwanadamu ala wajhi al-ardh. Hebu jisafishe, sema mimi msafi, mimi ni msafi, mweupe pepepe, sina wasiwasi. Tunasema kullu ibn adam khata'un, wanadamu wote ni wenye makosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora katika walio na makosa ni wale wenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Maashara al-ikhwa, tuko ndani ya kumi la pili. Hili kumi ambayo kwamba liko mbele yetu, ikiwa leo ni tarehe 9, ina maana tuwajiandaa kufanya nini? Kuanza kupata maghfira. Je, kumi la pili likituingilia, matarajiwa yangu mimi na wewe tupate nini? Tupate istighfar. Tupate istighfar, tusamehewe. Maashara al-ikhwa, ma huwa al-istighfar? Ma huwa al-istighfar? Ikiwa tumeambiwa wa awsatuhu maghfira, na kumi la pili ni kumi la maghfira, ma maana al-istighfar? Istighfar ni nini? Istighfar ni kuomba msamaha, ni kuomba msamaha bilmaqal wal fi'al, uombe kwa maneno, kwa kutamka astaghfirullah, nisame Allah, astaghfirullah, wal fi'al, na vitendo vyako vionyeshe kwamba wewe wataka kusamehewa. Na ndio nikatangulia kusema huu ni mwezi wa kuvuna. Tuvune nini? Tuvune kusamehewa, tuwe weupe kama tulozaliwa na mama yetu. Kila mmoja aseme Ramadhani yamalizika, mimi ni mweupe, faili yangu ni faili safi, nabakia katika miezi 11 nikiwa mimi niko chini ya istighfar. Maashara al-ikhwa, istighfar yatakiwa tutambue ni nini istighfar. Ni kusamehewa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa akisema, wallahi, hakika yangu mimi naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kila siku zaidi ya mara 70. Hebu jiulize wewe na mimi, kuamkia leo alfajiri tumeleta istighfar mara ngapi? Mara ngapi tumesema astaghfirullah, twataka kusamehewa na Allah tabaraka wa taala? Mara ngapi tumeomba istighfar? Tukiyatambua haya tutakuwa ni wenye kufaulu. Hakuna aombaye kitu ila huwa anajua pana thamani yake. Tunapoomba istighfar tupate nini ndani ya istighfari? Fadhailu istighfar, ubora wa istighfar. Tutapata nini? Ubora wake nini? Ubora wa istighfar. Istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa sikitiko. Ukiomba msamaha Mwenyezi Mungu mlango wake uko wazi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu yuko tayari kukuhurumia, yeye ni rahimun kila wakati. Fadhila zake, ukipata fadhila za istighfar utadumu ndani ya istighfar, kwa sababu umeweza kutambua ni nini istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkali wa kuadhibu, adhabu yake ni yenye kuumiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu, Ibn Abbas asema kuonyesha fadhila na ukubwa wa jambo hili ambalo tunalolizungumza, asema kana fihim amanani. Ibn Abbas asema kulikuwa kwa wao wana amana mbili. Ibn Abbas ni sahaba mkubwa, ni sahaba ambaye alikuwa mstari wa mbele kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sahaba ambaye daraja yake ni ya hali ya juu. Abdullah bin Abbas asema kulikuwa kwa wao wana amana mbili wakati huo wa Mtume sallama, mbele ya Mtume sallama, masahaba wanasema walikuwa wana amana mbili. Napotaja amana, wajua amana. Ibn Abbas asema amana ya kwanza ilikuwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amana ya pili ni alistighfar. Angalia hizi amana mbili ambazo kwamba walikuwa waking'ang'ania, walikuwa wakijibembeleza na wakijivunia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amana ya kwanza ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angalia, hao ni masahaba ambao hao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulilia sisi, aliposema ya ikhwani, ya ikhwani, Mtume anasema ndugu zangu, na wahurumie ndugu zangu. Masahaba wanamwambia Rasulullah, awalastu ikhwanuk, sisi sio ndugu zako? Maneno haya masahaba wakiyatoa, sisi sio ndugu zako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, marafiki zangu. Kila aliyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuamini yule anaitwa sahaba. Hao walimuona Mtume, ndio amana waliotambua. Amana ya kwanza ni Rasulullah. Mtume sallam aeleza, ikhwani, ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yangu mimi, hawakuniona lakini wameniamini. Amana ya kwanza ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amana ya pili ni alistighfar. Amana ya kwanza ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, ina maana amana ya kwanza ifanyaje? Imeondoka. Amana iliyobakia na itabakia ila yaumil qiyama ni alistighfar. Ni alistighfar. Hii ni amana kubwa kabisa. Na ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatwambia, wama kana mu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wama kana Allahu liyu'adhibahum, hakuwa Mwenyezi Mungu ni